Kwingineko, timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande imepata pigo kubwa baada ya shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola CGF kuamua kuondoa mashindano ya raga na hoki miongoni mwa michezo mingine kutoka kwenye orodha ya michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2026 ambayo sasa itaandaliwa jijini Glasgow, Scotland. Kulingana na shirikisho la michezo hiyo, michezo minane ilichujwa ili matayarisho yakamilishwe kwa wakati ufaao.
Mchezo wa raga wachezaji saba kila upande pamoja na michezo ya hoki, triathlon, kupiga mbizi, magongo, kriketi ya T20, squash na badminton imeondolewa katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Ni pigo kubwa sana kwa Kenya, ni pigo kwa mataifa kama vile Kenya ambayo yalishiriki katika baadhi ya michezo hiyo katika michezo iliyopita Jumuiya ya Madola jijini Birmingham, ambapo Shujaa ilimaliza katika nafasi ya nane katika mashindano ya raga, ilhali timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa hoki iliyoshiriki katika michezo hiyo kwa mara ya kwanza ilijitahidi, lakini ikapoteza mechi zake zote za makundi. Kenya pia iliwakilishwa katika michezo ya squash, badminton na triathlon jijini Birmingham mwaka 2022. Michezo 10 ambayo imeorodheshwa kwa michezo ijayo jijini Glasgow mwaka 2026 ni pamoja na riadha, kuogelea, gymnastics ya kisanaa, mbio za baiskeli, netboli, unyanyuaji mizani, ndondi, judo, bowling na mpira wa kikapu wa wachezaji watatu kwa watatu. Michezo hiyo pia itajumuisha michezo sita walemavu. Makala 23 ya michezo Madola jijini Glasgow, Scotland ita 23 Julai hadi Agosti 2 mwaka 2026. Michezo hiyo iliandaliwa katika jiji hilo miaka 12 iliyopita. Kenya ilishiriki katika makala ya awali ya michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 mjini Birmingham na kujinyakulia jumla ya medali sita za dhahabu, medali tano za fedha na 10 za shaba.